Viongozi mbalimbali wa kisiasa, wa dini pamoja na wananchi wamekashifu zile vurugu zinazochangiwa na siasa zinazoshuhudiwa katika sehemu tofauti za nchi. Haya yamejiri kufuatia vurugu za hapo jana katika kaunti ya Makueni ambapo watu watano walijeruhiwa kwa risasi. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, visa vya Migori, Kapsabet na Makueni vinaonekana kuwa ishara mbaya kwa demokrasia ya taifa la Kenya.
Ni hatua zilizochukuliwa leo baada ya vurugu zilizoshuhudiwa jana Makueni, wengine wakiandikisha taarifa, watano waliojeruhiwa wanauguza majeraha hospitalini. Na sasa viongozi na Wakenya kwa jumla wanahisi vurugu kama hizi zimefikia viwango visivyostahili.
Ni majukumu ya polisi, idara ya usalama kuhakikisha wote wenye kusababisha vurugu, kuharibu mali, hata kupoteza maisha ya watu waweze kuchukuliwa hatua zinazostahiki.
Hiyo ni ishara wazi kuonyesha kwamba siasa hapa Kenya iko chini sana. Hakuna mtu ambaye anajua kila anafanya.
Kisa cha vurugu za Makueni hapo jana sio cha kwanza kushuhudiwa. Ni juzi tu ambapo mtu mmoja alijeruhiwa katika vurugu za Kapsabet katika hafla ya kukusanya saini za kura ya maamuzi. Wiki mbili zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta naye alijipata katikati mwa vurugu sawia na hizo katika kaunti ya Migori, ishara tosha kuwa huenda demokrasia ya Kenya haijakomaa inavyostahili.
I think democracy ni kukubali na mwingine akatae, alafu mkuje muongee muone vile mambo yanaendelea, lakini kupigana naona ni kama jambo la uncivilized sana.
Tunda ya nguvu ni vurugu, na matunda ya vurugu ni balaa, na mwisho wa balaa ni mauti.
Fujo za jana Makueni zinasemekana kusababishwa na gavana wa kaunti hiyo Kivutha Kibwana na wafuasi wake kutaka kuingia afisi za spika wa bunge la kaunti hiyo kwa lazima alipokuwa mkutanoni na seneta wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr na wabunge wengine. Wakenya na viongozi walioongea leo wamekashifu vikali vitendo hivyo na kutaka viongozi na wafuasi wao kuwa na ustaarabu wanapotofautiana kifikra na hata kimawazo. Mashirima Kapombe, KTN Leo.